Tunapojadili kwenye swala kuu leo hii, kuna watu ambao wanapitianga mambo na ni mambo ambayo unaweza mjaji mtu lakini anajua kwa nini anafanya vile vile. Na hiki ni kisa ambapo jamaa alikuwa ameoa na akawa anaishi na huyo mchumba wake, na wakati huo mchumba alikuwa na ujauzito, lakini jamaa alikuwa amepata kazi ambayo haikuwa amesomea, so alikuwa anatapatapa from kazi to kazi, kubamanya bamanya tu angalau alipe nyumba, alishe mke na watoto, yani at least kuna zile basic vitu zile za kimsingi, mahitaji ya kimsingi pale nyumbani ambayo alikuwa anaweza kutekeleza. Lakini mama huyu mke wake alipoona kwamba hey, mtoto wake amepata mimba na kazi huyu jamaa ambaye anafanya sio stable hata, alikuja pale akachukua mtoto wake akamregesha kwake. So in fact dada akajifungua akiokoa nyumbani. So jamaa yake akaendelea kutia bidii tu kikazi, kikazi, kikazi. Akaja akafanikiwa sasa. Akaja akaangukia kazi sasa. Akapata nyumba, akapata gari. Ni mtu sasa ako stable sasa. Yule bibi sasa anataka kurudi. Anasema kwamba oh, mi wakati nilienda kidogo nilikuwa na ujauzito. I was not myself. Mambo sikuwa nafikiria vizuri. Na hata si mimi, mama ndiye alinitia sumu. Sasa anasema kwamba yeye hana shida na mtoto wake, lakini hataki mambo na huyu mama. Lakini mama amerudi na muomba msamaha kwamba naomba turudi tufanye mambo, yani tuishi vile tulivyokuwa tukiishi hapo awali. I don't know. Wewe ukisema uko katika nafasi ya kumpatia mawaidha huyu dada, utamwambiaje jamani? Utamwambiaje huyu dada? Imagine. Sasa wewe uko katika nafasi nzuri sana ya kumpatia mawaidha. What would you tell this lady? Utampatia mawaidha ya aina gani?
Ni wakati wa swala kuu. Radio Citizen.